TV1 Nisikiavo ni idhaa Kiswahili.
بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله، الحمد لله الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم، ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي بلغ رسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. عباد الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله عز وجل. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، Waheshimiwa Waislamu, waja wa Allah ambao wamekubali kumfata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kama sisahau, tumefika kabisa mwisho mwisho wa mwezi wa Rajab kwa muda wa siku 4 au 5, tukijaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala, tutaingia katika mwezi wa Shaaban. Silsila au mlolongo wa hutuba zetu za tauhidu tutazisimamisha kama hutuba mbili au moja kuanzia leo ili tuingie katika mafunzo fulani ya ibada. Naam. Leo tunazungumzia hali ya mwezi wa Shaaban ambayo ni muda muwafaka, muda muhimu sana kwa maisha ya Muislamu. Ndani ya mwezi wa Shaaban ambao uko mbeleni hapa kidogo, kunapatikana umuhimu wa Muislamu kuweza kujiandaa na mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo ndio maana tumeweka mada hii kwa sababu ya kuwakumbusha Waislamu kwamba tayari tunaingia katika miezi ya ibada ambayo ni miezi ya ibada kubwa kabisa katika ibada za Kiislamu. Lakini katika mwezi huu wa Shaabani ambao tunaokaribia, ni ibada zinapatikana, ni ibada za sunna, ibada za sunna. Na ndio maana leo tunaingia katika, tunazungumzia mlango wa at-tatawwu ambao ni mlango umezungumzwa na waulamaa kwa maana ya ibada za sunna. Neno hii tatawwu ina maana ya fili taa, ni mtu kuweza kufanya kitendo ambacho kinamkurubisha yeye kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yani atakachokuwa amekifanya Muislamu atakuwa amejikurubisha na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Neno hili wanatumia sana wanazuoni mafukaha kwa sababu ya kufarikisha, kuachanisha baina ya ibada za faradhi na ibada za sunna. Na hii ibada za sunna ndiyo ibada ambazo kazifundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama mwenendo wake.
Na Muislamu anatakiwa kwenye sunna asibaki nyuma, bali achukue nafasi kile atakachokiweza katika ibada hizo. Na ibada za sunna ni istikmal, zinakuja kumsaidia Muislamu, kumjazia Muislamu pale ambapo kulikuwa wazi katika ibada za faradhi. Yawezekana kuwa Muislamu akafanya ibada za faradhi, lakini ama ibada za wajibu ikaonekana kuwa huenda hakujaza vizuri maamali zake au vitendo vyake. Kwa hiyo inabidi ajazie ibada za sunna ili apate daraja kubwa mbele ya Allah Subhana wa Ta'ala. Na hii ni katika rehma, miongoni mwa rehma za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ibada za sunna Waislamu hazipatikani nje ya Uislamu. Kwa wale ambao si Waislamu, mfano Wakristo, Mayahudi, hawana ibada za sunna wala hawazijui kabisa. Kila kitu kwao ni faradhi, kila kitu kwao ni faradhi, hawajui sunna. Kwa hiyo sunna inajulikana katika Uislamu, na ndio maana katika vitabu vyao, vitabu vya Wakristo ambacho wanatumia leo, mfano Biblia, hauwezi kutizama, hauwezi kugundua ni kipi ambacho ni cha sunna na ni kipi ambacho cha faradhi. Yaani hichi ni amri na hii ni mandubu. Maana yake ukifanya mandubu ambayo ni sunna utapata thawabu, na kile ambacho ukufanya hautaandikiwa dhambi. Kwa hiyo katika Ukristo hili hamna, bali ni rehma katika Uislamu, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alizungumza peke yake kwamba ataulinda Uislamu, na alhamdulillah ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mwongozo wa Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam umekaa vizuri sana, na ndio maana Uislamu umebainisha baina ya wajib ambao ni faradhi na mandubu ambao ni sunna. Na saumu tunayokusudia ambayo inakuja mbele hapa katika mwezi wa Shaaban, ama tunapozungumzia kitendo cha saumu, saumu zimegawanyika aina mbili kama tunavyozungumza katika utangulizi wetu. Kuna faradhi ambao ni wajib na kuna sunna. Kuna sunna maana kunapatikana saumu ya faradhi ambayo ni lazima Muislamu aweze kutekeleza saumu hiyo, na kunapatikana saumu ya sunna kwa yule ambaye atakayejaliwa na Allah Subhana wa Ta'ala akapewa uhai na uwezo wa kiafya, basi aweze kufanya ibada hiyo. Na ziko faida. Miongoni mwa faida zake tumezungumza kwenye mukadima wetu ni ziada kwa yale ambayo Muislamu atakuwa bado hakukamilisha katika faradhi. Naam. Jambo la pili katika faida ni kumfanya Muislamu akubaliane na mwendo wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo unapofanya kitendo cha sunna ni kwamba umekwenda au umetembea pamoja na Mtume alayhi salatu wassalam. Na faida ya tatu, mizani yako itakuwa imepanda kiasi kikubwa sana katika daraja za waja wema. Na faida ya nne, utakuwa karibu sana na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, hizi ni baadhi ya faida za sunna ambazo tumezitaja. Naam. Saumu, kabla tujaingia katika saumu yenyewe katika kuweza kuizungumza kama walivyozungumza wanazuoni, lakini kawaida saumu imegawanyika katika vipengele vitatu.
Na ama kipengele cha kwanza samani, kwamba ibada za Kiislamu zimegawanyika katika vipengele vitatu, na vipengele hivi katika ibada ni kwamba inatakiwa Muislamu afahamu kwamba kutekeleza ibada za Allah ni subra. Kutekeleza ibada za Allah ni subra. Kwa sababu gani subra? Kwa sababu yule ambaye unamwabudu humuoni, lakini una hakika katika moyo wako kuwa utalipwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah atakulipa, na malipo haya yaonekani kwa macho, lakini utayaona siku ya Kiyama. Kwa hiyo ibada inatakiwa uifanye, na ndani ya ibada hiyo uweke subira ndani. Na subra katika ibada ni muhimu, kwa sababu kuna watu ambao hawajiwezi kuchukua maji ya asubuhi kuswali salatul fajr, lakini kwa sababu anamwogopa Allah na katika moyo wake kuna subra na kujua mlipaji ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndiyo maana Muislamu anafanyaje? Anatekeleza ibada hii. Kwa hiyo katika ibada kunaitakiwa Muislamu awe na subra. Na subra nyingine katika ibada ni subra ya kupambana na matamanivu, kwa sababu matamanivu yanakupeleka vibaya katika yale ambayo ni ya kumwasi Mwenyezi Mungu, na ndiyo sana matamanivu ya binadamu yalivyo. Lakini inabidi kuyalazimisha matamanivu yetu yakubali kutekeleza yale ambayo Mwenyezi Mungu na mtume wake wametueleza. Kwa hiyo kuyatekeleza haya inaomba subra. Kama hauna subra katika kuyatekeleza ambayo ni amri ya Mwenyezi Mungu na mwongozo wa mtume, huwezi kuweza. Matamanivu yako yatakupeleka nje ya sheria za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mtu anaweza kaona, siwezi kufunga mimi wala siwezi kuswali. Haya ni matamanivu yake, lakini haya akayazungumza Mwenyezi Mungu katika Suratul Baqara, akasema kwamba wa innaha lakabiratun illa ala alkhashiin. Kwa hiyo kutekeleza kwa ibada inatakiwa kwa yule ambaye amesubiri na kutarajia malipo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana yule ambaye akusubiri katika maamrisho ya Mwenyezi Mungu na sunna za Mtume alayhi salatu wasalam hawezi kufikia daraja ya uchamungu, kwa sababu ndani ya nafsi yake hamna subra kwa kutekeleza amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naam. Ama ibada tunazungumzia tatawwu fi saumi, ibada za sunna katika saumu. Wanawazuoni wamezungumza kauli moja au mbili. Kauli mbili. Kauli ya kwanza, kuna kitu kinaitwa mutlaq wa muqayyidu. Mutlaq wa muqayyidu, nifuateni vizuri. Hizi ni terme za mafukaha, hizi ni terme ambazo wanazitumia ahlul ilmi katika masuala ya fiqh. Kuna kitu ambacho kinaitwa mutlaqu na kuna kitu ambacho kinaitwa muqayyadu. Mutlaqu ni kitu ambacho Mwenyezi Mungu Subhana wa Ta'ala amewapa ruhusa Waislamu kuweza kukitekeleza, lakini Allah Subhana wa Ta'ala na mtume wake hawakuweka muda maalum wa kukifanya. Yaani unaweza ukakifanya muda wowote ambao umekuja katika sheria. Naam. Ama muqayyadu ni jambo ambalo limekuja katika ulamaa wa fiqh wakaliwekea kwamba ni jambo ambalo limekuja kwa sababu ya muda maalumu na wakati maalum. Baada ya hilo jambo haliwezi kufanyika tena mpaka muda wake maalum. Kwa hiyo ndio maana katika ulamaa wa fiqh wakaweka haya maneno ambayo yanapatikana katika vitabu. Unapoyasoma kama hauyaelewi maana yake ni hivyo, mutlaqu wa muqayyadu. Naam. Sasa tunazungumzia mfano muqayyadu, kitu ambacho ni cha muda maalum.
Ni cha muda maalum ambao ni mfano wa saumu. Na saumu za sunna zimekuja katika vipengele takriban vitano, lakini tutazungumza kile tutakachoweza kwa uwezo wa Allah Subhana wa Ta'ala. Naam, kuna sunna ambazo zimekuja ni za wiki. Hizi zinapatikana ni wakati maalumu, ni sunna za saumu za wiki. Huwezi kuzifanya kwa mwaka la, bali zinafanyiwa katika wiki. Kila wiki mtu anazifanya, ambazo ni saumu ya yaumul ithnaini wa yaumul khamis, ambazo zinasaumu una saumu Islam Jumatatu ambayo ni lendi na jeudi ambayo yaumul khamis. Hizi ni muda maalum, huwezi kuzinuia kwamba nitazifanya kwa mwaka kadhaa, bali hizi zinakuja kwa maana ya wiki moja, kila wiki zinatokea. Na kuna zile ambazo zimekuja katika mwezi, hizi zinakuja katika kipengele cha pili, ambazo zinakuja katika mwezi. Hizi ni yaumul baidha ambazo zinatokea katika tarehe 13, 14 na 15 za kila mwezi wa Kiislamu. Kwa hiyo hizi zimefungamana na maana, zimefungamana na muda maalum, huwezi kuzipeleka katika mwaka, bali ni katika mwezi. Na kuna zile ambazo zimekuja katika mwaka, na hizi ni nyingi, na hizi ni nyingi. Miongoni mwao hapo tunazungumza saumu za sunna, sio za faradhi. Tunazungumzia saumu za sunna. Saumu za sunna za mwaka, miongoni mwazo ni saumu ya Muharram, tarehe 9 Muharram, ambazo zimekuja katika sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na mwezi wa Shaaban ambayo inapatikana kwa mwaka mara moja, na ashru min Dhulhijja ambazo zinapatikana katika mwaka, siku 10 za mwezi wa Dhulhijja, siku 9. Naam. Na sita min Shawwal ambazo zinapatikana katika mwezi wa Shawwal baada ya mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, hizi ni katika ibada maalum ambazo ni muqayyadu, zimemlazimu Muislamu kuweza kukubaliana na muda wake. Huwezi kuzitoa katika muda huo ukazipeleka katika muda mwingine. Naam. Wa amma shahru Shaaban, amma shahru Shaaban ambao kwa siku chache tutakazoingia ndicho ambacho tunataka kuzungumzia sana katika hutuba yetu hii bimukhtasar, kwa kuwa ni ibada ambayo Muislamu ameifahamu kwa muda mrefu, pengine kwa wale ambao ni wageni katika Uislamu. Kumekuja hadithi ya mama yetu Aisha radhiyallahu anha ambaye anasema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam yasumu hatta naqulu la yuftir, katika mwezi wa Shaaban ambayo Mtume alikuwa anafunga mpaka wao wanasema huenda Mtume hawezi kufuturu, manake anafunga kila siku, mpaka wao wakadhani kwamba Mtume atafuturu siku gani, manake atamaliza suna siku gani, manake anaianzia mfano tarehe 1 anakwenda mpaka wanafikiri kwamba Mtume atakamilisha mwezi mzima wa Shaaban. Na ahyana walikuwa wakimwona Mtume sallallahu alaihi wasallam anakula mwezi wa Shaaban mpaka wanasema pengine Mtume alayhi salatu wasallam hawezi kufunga tena huu mwezi. Kwa hiyo hizi ni katika miongoni mwa hadithi ambazo zimepatikana katika malezi ya Mtume alayhi salatu wasallam katika ibada za sunna.
Naam. Na katika hii hadithi mama yetu Aisha radhiyallahu anha anasema, wama raaitu, na wala sikumwona Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akifunga swala somo za sunna katika mwezi huu. Alikuwa akifunga muda mrefu zaidi ya muda mwingine. Kwa hiyo sikumwona Mtume sallallahu alaihi wasallam anafunga muda mrefu za sunna, somo za sunna zaidi ya mwezi wa Shaaban. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, hii hadithi ni inaweza vile vile kuwakosoa wale ambao wameingia katika milango ya bid'a kufunga mwezi wa Rajab, kufunga mwezi wa Rajab wote. Naam, kwa sababu Mtume alayhi salatu wasalam hakufunga mwezi wa Rajab kwa maana kwamba anafunga mwezi wa Rajab, lakini alikuwa anafunga siku ya Jumatatu na Alhamis, lundi na jeudi. Lakini Mtume alayhi salatu wasalam hakufunga kwa maana kwamba anafunga mwezi wa Rajab. Hizo hadithi zote ambazo zimekuja kwa maana ya Rajab ni bid'a, ni uzushi mtupu. Naam. Na vile vile katika bid'a ambayo imepatikana katika mwezi wa Rajab ni bid'a ambayo inapatikana tarehe 27 ya mwezi wa Rajab. Watu wanasimama katika ibada maalum na kufanya adhkaru maalum, sio mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na Mtume alayhi salatu wasallam anasema, man kadhaba alayya mutaamidan falyatabawa maq'aduhu minan nar, atakaye nizingishia basi atatafuta sehemu yake ya moto wa Jahannam, kwa sababu huyu sehemu yake haipo, lakini utakwenda kuitafutia ndani ya moto. Mwenyezi Mungu atuepushe, kwa sababu katika madhambi makubwa ni kumzingishia Mtume alayhi salatu wasalam yale ambayo hakufundisha. Kwa hiyo huwezi kulifanya jambo lenye kupendeza zaidi ya yale ambayo alifundisha Mtume alayhi salatu wasalam. Kwa ndugu zangu Waislamu, ibada ya saumu ya mwezi wa Shaaban kama vile fukaha ahlul ilmi wanawazuoni walivyoigawa, inawezekana ikatokea saumu ya Shaaban ikawa wajibu, ikawa ni lazima, kipengele cha kwanza, na inawezekana ikawa ni sunna, na inawezekana ikawa makruh ambayo imechukiza, yani haipendezi mbele ya Allah subhana wa ta'ala, ama ikawa haramu, ama ikawa haramu. Nifateni vizuri, nifateni vizuri. Inawezekana katika vipengele vinne, ima ikawa wajib, ama ikawa kwa mwenye kufunga ikawa ni sunna, ama ikawa makruh kwa mwenye kufunga, ama ikawa haram kwa mwenye kufunga. Vipi? Yawezekana ikawa wajibu kutokana na hadithi ya mama yetu Aisha radhiyallahu anha ambaye anazungumza kwamba walikuwa wakirefusha muda wa kuweza kulipa mwezi wa Ramadhani mpaka inakuta inaingia mwezi wa Shaaban. Mwezi wa Shaaban unawakuta bado hawajaweza kulipa mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo inakuwa ni wajibu Muislamu kwa muda huu kufanya haraka kuweza kulipa mwezi wa Ramadhani kabla Ramadhani nyingine haijafika, kwa sababu ikiwa Ramadhani itakukuta Muislamu ulikuwa na uwezo wa kiafya na hali na mali, alafu usifunge mwezi wa Ramadhani, usifunge somo ulizokula kutokana na dharura zilizokupita, na muda baada ya Ramadhani hali ilikubali, haukuzifunga, Ramadhani imekufikia, kama ukufunga mwezi wa Ramadhani au ukufunga somo hizo, tayari utakuwa athimu, utapata madhambi bila shaka, utapata madhambi. Kwa hiyo kutokana na kauli hii, fukaha ulama wa fiqh wakawajibisha kwamba Muislamu kufunga wa muda huu ni wajibu lazima, ili usiingie katika haramu, usiingie katika haramu. Naam, waqad yakunu Manduba, na inawezekana kwa sababu ndiyo asili yake. Asili ya saumu ya mwezi wa Shaaban ni sunna, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifunga siku nyingi, wala sio siku 15, alifunga siku nyingi, na ulamaa wamekubaliana yawezekana ukafunga mpaka siku zaidi ya 20 mpaka 25, usikurubie tu kwamba yaumu shaka ambayo itakuwa pengine siku mbili au tatu kwa Ramadhani kuweza kuingia. Kwa hiyo ukifunga mwezi wa Shaaban umefunga somo ya sunna na ndiyo asili yake. Naam. Vile vile inawezekana ikawa makruhu kwa sababu zifuatazo. Ikiwa kama utafunga mwezi wa Shaaban kwa kuanzia tarehe 15 mpaka tarehe 20 na ziada, kwa kuwa pengine utakuwa umechelewa, utaingia katika makruhu, na inawezekana makruhu ukaingia katika haramu. Wallahu aalam, wallahu aalam. Na inawezekana ikawa haramu kufunga mwezi huu wa Shaabani ambao unaokuja, ukafunga yaumu shaka ambazo ni tarehe 28 na 9, watu wanasubiria kuingia ndani ya mwezi wa Ramadhani. Hapa utakuwa umeingia katika haramu. Kwa hiyo hizi ndio daraja ambazo walizopanga ahlul ilmi katika masala ya mwezi wa Shaaban. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhana wa Ta'ala atujalie kuiona haki na kuweza kuifata na kuifahamu, na atujalie kuiona batili na kuweza kuiona na kuifahamu na kuepuka batili. Tumwombe Mwenyezi Mungu msamaha kwa sababu yeye ndiyo msamehevu na ni mrehemevu. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin. Waheshimiwa vipenzi wa Allah ambao tuko katika sehemu hii tukufu kabisa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amefundisha umma wake kwamba mwezi wa Shaaban ni istidad ila shahri Ramadhan. Mwezi wa Shaaban ni matayarisho, ni kujiandaa katika kupokea mwezi wa Ramadhan, na Muislamu anatakiwa ajiandae vizuri, kujiandaa kiroho, kihali na mali. Na wengine wanajiandaa kama vile ndugu zetu ambao si Waislamu, wanapofika katika sikukuu zao wanajiandaa mapema. Kwa hiyo Muislamu, kama una uwezo, anza kujiandaa mapema. Vipi familia yako utaweza kuiendesha kwenye chakula cha futari, chakula cha wenzako Waislamu wasiojiweza, utajiandaa kiasi gani? Kwenye mavazi ya watoto wako na mavazi ya familia yako ambao ni baba na mama, msiwasahau katika hicho, na wale ambao wasiojiweza katika familia. Na vile vile kujiandaa kiroho kuingia katika madurusu ilmia ambayo ni madurusu ya kumuongeza Muislamu imani, kwa sababu imani yazidu wa yankus, asili ya imani inapanda na inashuka. Yazidu fi taati llahi azza wa jalla, inapanda kutokana na yale ambayo utakayojikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Wayankusu bil maasiya, wa inateremka kutokana na nafsi yako kujitupa sana katika maasi na kusikia sana vitu ambavyo haviko katika sheria ya Kiislamu. Kwa hiyo Muislamu inabidi ajiandae katika imani, na unapojiandaa katika mwezi wa Ramadhani vile vile ni sababu ya kujiandaa na safari kubwa ya akhera. Naam. Kwa hiyo Muislamu anaweza akaswali akasaumu kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 20 na ziada, na ama akafunga siku mbili tatu zile atakazojaliwa na Allah Subhana wa Ta'ala. Naam. Lakini tumezungumza kuwa ukianzia tarehe 15 kuendelea utaingia kwenye makuruhu. Utaingia kwenye makuruhu kwa sababu gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuna ishara ya ahlul ilmi kutoka kwa maswahaba kwamba wamepokea kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameanza Mtume kusaumu tarehe 16 kuendelea, la. Kwa hiyo ndio maana utaingia katika makruhu katika hilo jambo, na ukiingia kwenye makruhu inawezekana ukaingia katika haramu, wallahu aalam. Na kipengele cha mwisho kabisa ni bid'a ambayo inapatikana katika mwezi wa Shaaban. Katika mwezi wa Shaaban kuna vitabu vingi vimeandikwa na watu wa bid'a, wameandika vitabu vingi. Kuna vitabu ambavyo wameandika, kuna dua yao ambayo inaitwa dua ya nisfu Shaaban, dua ambayo inasomwa usiku wa kuamkia tarehe 15 ya mwezi wa Shaaban. Watu wa bid'a wanazo, Mashia, Masufi na wengine ambao katika milango ya bid'a, wallahu aalam, wana vitabu vyao. Kuna kitabu chao kinaitwa Dalailul Khairat, ambacho kitabu hicho ni maarufu katika wasufi. Hicho kitabu mwanzo mwanzo kuna ibada hiyo imetaja na jina, mtaiona. Mimi sisemi kitu bila dalili. Kitabu kinaitwa Dalailul Khairat. Mwanzo wa kitabu kuna kitabu hicho na vitabu vingine, wakaweka ndani ibada ambayo inaitwa dua maalum ya siku ya usiku wa kuamkia tarehe 15 mwezi wa Shaaban. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakufanya hiyo, na sijui wametoa wapi. Bid'a ya kwanza ukifanya umemzulia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hiyo ni ibada yako mwenyewe, ni ibada yako mwenyewe, wallahu aalam. Ya pili, hakuna dalili yoyote kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba maswahaba wamemsikia Mtume au waliswali pamoja na Mtume usiku huo wakafanya kiamu laili maalumu kwa sababu ya nia ya siku hiyo. Hamna. Ibada hiyo ni mardud, makdhubi, wamemzingishia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini kwamba muda huu ni muda kuanzia Shaaban ila Ramadhan, ni muda maalum Muislam kuweza kujikurubisha na Allah subhana, kwa Allah subhana wa ta'ala, min alibadati, ibada mbalimbali maalum, lakini sio kwamba ni mahsus kwa siku maalum. La, Mtume alayhi salatu wasalam hakufanya hivyo, na waja wema alayhi salatu wasalam hawakufanya hivyo, wala wakupokea kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa ndugu zangu Waislamu, hizo ni katika miongoni mwa bid'a, milango ya bid'a ambayo ipo. Watu wanajikusanya, wanafukiza maubani, nasoma dua maalum. Hizo siku hamna, hizo siku hamna. Yawezekana wanavyo vitabu vyao, inshallah tutawasikia kwenye mitandao vile watakavyojibu, kwa sababu sehemu yao ni mtandao na ndivyo wanavyojibu wao. Tunapozungumzia manhaji sahihi, imani manhaji ambayo inakubaliana na vile alivyofundisha Mtume alayhi salatu wassalam, na hakuna majibiano katika manhaji. Hapana, hakuna majibiano wala matusi. Unapokuwa na dalili, onesha dalili.
Ambazo dalili zinakwendana na Qur'ani na Sunna, natumia usulubu ambao ni usulubu amezungumza Mwenyezi Mungu Subhana wa Ta'ala, usulubu wa hikma wa ilmu wal basir, usulubu ambao ni wa hikma na ilmu na mtazamo ahlul ilmi katika masala ya dawa. Masala ya dawa, ndugu zangu Waislamu, yanatakiwa na uvumilivu mkubwa. Mitihani ni mingi, kauli ni nyingi, na hakuna asiyekosea, kwa sababu alilmu, ilmu ni ya Allah Subhana wa Ta'ala, ilmu ni ya Allah Subhana wa Ta'ala, wala mtume hana ilmu yake, bali amefundishwa na Jibril kutoka kwa nani? Kwa Allah Subhana wa Ta'ala. Kwa hiyo binadamu sisi watu wa kawaida twaweza tukakosea, na katika kukosea unamrudisha mwenzako katika kile ambacho amekosea biusulubu ambao unakubalika katika sheria. Wallahu a'lam. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Mwenyezi Mungu tunakuomba utukuze Uislamu na Waislamu. Mwenyezi Mungu tunakuomba utukuze Uislamu na Waislamu. Mwenyezi Mungu tunakuomba utukuze Uislamu na Waislamu. Wa adhilla shirka wal mushrikin, na udhalilishe ushirikina na washirikina, na udhalilishe washirikina na ushirikina, na udhalilishe na washirikina na washirikina. Allahumma inna nas'aluka al-amna was-salama. Tunakuomba Mwenyezi Mungu jalie amani na utulivu katika nchi yetu hii. Tujalie kheri na baraka ya Rabbal Alamin. Utuepushe na fitna ambazo zimetanda na hofu. Wajalie viongozi wa nchi hii ya Rabbal Alamin na elimu na hikma kuweza kutafuta usalama wa kudumu katika nchi hii, kwa sababu usalama ni miongoni mwa sababu za kukuabudu sawa sawa. Tunakuomba Rabbal Alamin utukinge na hali ya hofu na fitna ya mauaji ambayo hayana mpango wala sheria. Tunakuomba Rabbal Alamin utusamehe madhambi yetu ambayo tunayafanya usiku na mchana. Rabbana innana dhalamna anfusana, ya Rabbi tumedhulumu nafsi zetu kutokana na makosa tunayafanya usiku na mchana. Wa illam taghfir lana wa tarhamna, kama ukutusamehe na kuturehemu, lanakunanna minal khasirin, tutakuwa katika wale waliokula hasara. Allahumma rabbana surifu anna adhaba jahannam inna adhabaha kana gharama innaha sa'at mustaqara wa muqama. Allahumma rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma ij'al lil muttaqina imama. Allahumma ij'al lil muttaqina imama birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ihdina fiman hadaita wa afina fiman afaita wa tawallana fiman tawallaita wa barik lana min alkhairi fima a'taita wa qina birahmatika wasrif 'anna rabbana sharra ma qadaita fa innaka taqdi wa la yuqda 'alayka innahu la yadhillu man walaita wa la ya'izzu man 'adaita tabarakta rabbana wa ta'alaita falakal hamdu ala ma qadaita nastaghfiruka allahumma wa natubu ilayka. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.